Mtazamaji, karibu tena katika channel uipendayo, channel ambayo inaitwa Douglas Ministry Channel. Ninayo furaha sana kuongea na wewe leo tena, na kama umekuwa ukifuatilia video zangu zilizopita, hii iliyotoka tu majuzi ilikuwa inaongea juu ya sifa za ukuu wa neno la Mungu. Na katika video ile niliongea juu ya sifa ya 5 na sifa ya 6, na nyuma kule katika kipindi cha awamu ya kwanza na ya pili na hiyo ya tatu nimeshaongea jumla sifa 6. Leo nitaongea sifa ya 7. Ukisoma katika Waefeso mlango wa 6 na ule mstari wa 17, neno linasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa katika Waefeso, huu ni mlango wa 6, Biblia hapa ilikuwa inaongea juu ya vita ya kiroho ambayo muamini au Mkristo anakuwa nayo katika maisha, na ya kwamba vita tulionayo si vita kati ya nyama na damu, au kwa maana sio vita kati yetu na wanadamu wengine, bali ni vita dhidi ya roho na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ni vita dhidi ya wakuu wa anga, wakuu wa giza na malaika walioasi pamoja na shetani mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu vita tulionayo ni ya kiroho, basi kuna silaha ambazo Mungu ametupa, na mojawapo ni hii sasa ambayo inasema kwamba neno la Mungu ni upanga wa Roho. Hii ni silaha ambayo inatumika katika mapambano ya kiroho dhidi ya hizi falme na mamlaka na wakuu wa giza na mapepo na ibilisi mwenyewe. Na mfano mzuri wa kwanza kabisa tunaopata kwenye Biblia, baada ya Bwana Yesu kubatizwa katika mto Yordan, alipoinuka pale, Biblia inasema akaongozwa na Roho aende nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Kwa alikuwa ameenda nyikani kule, akaenda kujaribiwa na Ibilisi, tunafahamu siku 40. Na akiwa katika yale majaribu, silaha pekee kuu ambayo Bwana Yesu alitumia ni hii ya neno la Mungu, ambayo aliitumia kama upanga wa kiroho wa kupambana na Ibilisi na akamshinda. Aliitumiaje? Silaha hii inatumikaje? Silaha hii inatumika kwa wewe kunukuu tu ahadi za Mungu au neno la Mungu ili kupingana na mawazo ya Ibilisi ambaye anataka kumpotosha mtu. Kwa mfano, Bwana Yesu kila ambapo shetani alileta jambo ambalo halikuwa sawa na mapenzi ya Mungu ili amkoseshe, basi Bwana Yesu alimtajia andiko, imeandikwa mahali fulani, imeandikwa hivi. Kwa alikuwa anatumia kunukuu maandiko ya Torati au ya Biblia kwa maana ya kwamba kama silaha ya upanga wa Roho, na kwa jinsi ile akamshinda shetani. Kwa mfano, tunaona kuna wakati ambapo shetani alimwambia Bwana Yesu ya kwamba unaweza ukajitupa tu, kama wewe ni mwana unaweza ukajitupa, na Mungu amesema atakuagizia malaika zake wakulinde usijikwae mguu. Bwana Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Unaona, eh? Kwa alipotamka hilo andiko, shetani akawa ameshindwa pale. Kwa hilo ulikuwa ni upanga wa Roho kukata lile wazo la adui ambalo lilikuwa linataka kumpotosha Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hapa Bwana Yesu alitumia silaha ya neno la Mungu. Na sisi leo kama Wakristo tuko kwenye vita vya aina hiyo hiyo. Tunatakiwa tutumie upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Na tunalitumiaje? Shetani anapokuletea wazo kinyume na mapenzi ya Mungu au na neno la Mungu, wewe ni kunukuu ule ushindi ambao Yesu aliupata pale msalabani kwa kusema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kwa hiyo, kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa na anakaribia kuona kama atapoteza maisha. Unajua alisimamia andiko linasema, sitakufa bali nitaishi nizitangaze fadhili za Mungu. Kwa akawa ametumia lile andiko kama upanga wa Roho kupingana na lile wazo au ile roho ambayo ilikuja kama upanga wa adui kutaka kukata imani yake na matumaini yake. Kwa hapa tunaona ya kwamba neno la Mungu wa Kristo tunatakiwa tulitumie kama silaha. Na ndio maana ni muhimu sana kama neno la Mungu linavyosema, neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Kwa nini? Ili ikikaa kwa wingi, basi inakuwa ni rahisi, unakuwa na silaha nyingi na ziko tayari kuzitumia wakati ambapo adui anakuletea mashambulizi. Kwa mfano, adui anaweza kukuletea mashambulizi. Basi tunaona pia adui anaweza kukuletea kwa mfano wazo, kwa mfano Akakwambia, Bwana, hili jambo hutaliweza, Bwana, hili hutafanikiwa. Lakini wewe ukamwambia, imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yeye Kristo anitiaye nguvu. Kwa ile inakuwa ni upanga wa Roho ambao umeutumia kuweza kushindana na adui. Kwa mimi nataka tu nikutie moyo ya kwamba unayo silaha muhimu sana ambayo ni neno la Mungu, na hii inakwambia ni inabidi tuliheshimu neno la Mungu kwa sababu inaweza kukusaidia kama silaha katika vita vya kiroho. Tujue ya kwamba tuko vitani. Unapookoka na kumpa Yesu maisha, umetangaza vita na shetani na mafalme na za giza na mapepo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima uwe unalifahamu neno la Mungu, ujae neno la Mungu ili adui aweze kushindwa. Kwa hiyo kila anapokujia wewe kazi yako ni kusema imeandikwa. Na tukue tu, tusiseme imeandikwa, tukomae pia, tufike mahali uweze kusema na tena imeandikwa. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo ndugu yangu, simama imara ukijua unayo silaha, na hiyo mojawapo silaha ni neno la Mungu ambayo ni upanga wa Roho ambao unatusaidia kukata kauli ambazo zinakuja kama visu au panga kutoka kwa adui shetani. Sasa naenda kukupa sifa ya mwisho kwa hizi awamu nne ambazo nimetoa video, na hii sifa ya nne inasema kwamba neno la Mungu ina nguvu ya kuokoa nafsi yako. Neno la Mungu ina uwezo ya kuokoa nafsi yako. Ukisoma Yakobo 1:21 inasema, mpokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa mioyoni mwenu linaloweza kuokoa nafsi zenu. Kwa hiyo tunaona hapa neno la Mungu linaweza kuokoa nafsi zetu. Neno la Mungu linaweza kuokoa nafsi zetu. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ujue kwamba neno la Mungu hilo lina nguvu. Lina nguvu kubwa sana ya kuweza hata kuokoa nafsi yako. Kwa unapolisoma neno la Mungu, uwe wazi, uwe na moyo wa unyenyekevu na moyo wa imani ya kwamba neno lile linaendelea kukuletea ukombozi katika maeneo mengi. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ndugu, usikate tamaa, ujue ya kwamba Mungu amekupa silaha hii ya neno la Mungu ambayo inaweza kuwa kama upanga wa Roho na pia inaweza kuwa kama kitu silaha ambayo inaweza ikaiokoa nafsi yako dhidi ya majaribu unayokutana nayo. Kwa hiyo kwa leo nataka niishie hapa, na nataka tu nikutie moyo popote pale ulipo, usisahau kusubscribe na sambaza video kwa watu wengine wengi iwezekanavyo. Lengo hapa ni ili tuweze kuwafikia watu wengi wasikie neno la Mungu. Kuna wengi sana kuna baadhi ambao wanajibu na wanatoa comments na kusema wamebarikiwa, na hii inatutia moyo sana, inanitia moyo sana kwa sababu ni vizuri kusikia watu wanapokeaje. Kwa nataka nikutie moyo, usisahau kusubscribe na hata kubonyeza kengele na kuwashirikisha wengine. Kufikia hapo, Mungu akubariki hadi wakati mwingine.